الحمد لله الباعث في النفوس الأفراح، محل النكاح ومحرم السفاح، الصلاة والسلام على سيدنا محمد طب الجراح وعلى آله وصحبه أهل الهدى والفلاح، صلاة وسلاما دائمين بالغدو والرواح. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Alhabibu Alazam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine namshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika munasaba kama huu wa kuhuisha sunna. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ijalie harusi ya kheri na baraka na kizazi chema, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sayyiduna Musa alayhi salam alipokuwa anatoka pande za Madian kurudi Misri kwa watu wake, Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa auhaina ila Musa wa akhihi, tukamteremshia wahi Musa pamoja na ndugu yake ambaye kwamba Sayyidina Harun, ntabawaa bimisra buyuta au liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qibla. Kapewa amri waende wakakae katika mji wa Misri, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akawapa amri akawaambia, waj'alu buyutakum qibla, muyafanye majumba yenu kuwa ni qibla. Maulama wamekhtalifiana katika kueleza albait alqibla, nyumba ambayo kwamba ni qibla. Wengine wakatuambia ni nyumba ambayo kwamba imenyoka katika maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakufanywi haramu ndani, kunaliwa halali. Wengine wakasema nyumba ambayo kwamba ni qibla ni nyumba ambayo kwamba inaashiriwa kana kwamba vile qibla ni upande ambao kwamba watu wanaelekea, na vile vile nyumba kibla katika jamii ni nyumba ambayo kwamba kukizungumziwa nyumba kisawasawa katika jamii, basi watu hao wataashiria kuwa nyumba kama ile ndio nyumba inavyofaa kuwa kama anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amri hii haikuwa kwao peke yake, bali kila mmoja kati yetu anafaa nyumba yake iwe ni nyumba qibla, nyumba ambayo kwamba itapigiwa mfano, nyumba ambayo kwamba watu wote watachukua masomo kutoka katika nyumba kama ile. Na tuna haja kubwa sana kuwa na majumba ambayo kwamba ni qibla, haswa katika zama hizi ambazo kwamba watu wamekuwa ndani ya majumba kama watu wanaoshukia katika hoteli, kwa maana kila mmoja yuko katika shughuli yake, kila mmoja yuko katika rumu yake. Mume anamwitisha maji mke kwa kupitia WhatsApp, kijana anazungumza na dadake kwa kupitia Facebook, na wako ndani ya nyumba moja, hakuna mawasiliano yote kati yao. Na haswa katika zama hizi ambazo kwamba mtu anaingia katika nyumba ni amiri, anatoka ni waziri. Badala ya kupatikana mawadda na mahaba katika nyumba ya ndoa, imekuwa ni kesi zisizoisha. Nyumba imekuwa ni mahakama, kila mmoja anataka hukuk na wajibat. Said Ali, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameita ndoa kuwa ni mithaq ghalidh, mithaq iliyokuwa nzito. Uzito huu unabebeshwa katika shingo yako. Baada ya kusema kabiltu, utakuwa ni tofauti na kabla ya hapo. Amana kama hii unaobebeshwa, fahamu mambo kadhaa. La kwanza, wanasema jenda ya kike inatoka Venus na ya kiume inatoka Mars. Usifuatilie sana kuchambua eh? Ukasema kwa nini hawa toka Venus? Kwa sababu toka karibu na jua, wako na harara huko, siingie. Lakini kwa maana kuwa jenda mbili tofauti, kila mmoja ana maumbile yake tofauti. Walaisa dhakaru kal untha.
Mwanamke anapenda kwa kusikia kama vile mwanamume anapenda kwa kuona. Usiwe bakhili wa maneno mazuri na matamu kwa mkeo. Wengine badala ya maneno mazuri wanatoa maneno ya kuvunja moyo, kama yule aliyokuwa anapika jikoni akaungua, akija kwa mume wake anamwambia, "Mume wangu, nimeungua kidole nikikupikia." Akamwambia, "Huo ni moto wa dunia, kuna na wa jahannam wa kusubiri." Siingie katika madhehebu hayo, lakini fikra ya mwanamke ni dawarani, eh? Tofauti na fikra ya mwanamume ni tatabui, kwa maana mwanamke anaweza kumultitask, wewe huwezi. Kwa hivyo amekuja na kuzungumzisha, unaangalia mpira, kuzungumza na simu, jua yeye aliweza hilo, wewe huliwezi. Mfahamishe polepole tu, maumbile tofauti kabisa. Ikiwa tunataka mke kama Nana Fatima, kwanza tuwe sisi kama Sayyiduna Ali, sisi twapata na twakosea, tukipata tunashukuru, tunapongeza, tukikosea tunapeana udhuru. Tunachukua mwaka mpaka miaka 5 kusomana. Kuwa makini katika miaka 5 hii, uwe mpole wa kumsoma mwenzako na kuweza kumjua. Wanatofautiana wanadamu katika asilimia zaidi ya 60. Wanaweza kuungana watu katika vitu, kupenda, kuchukia, mpaka asilimia 40 waweza kuungana, lakini 60 watatofautiana. Usilazimishe mtu aende upande wako, kila mmoja ana maili yake ambayo kwamba ameumbwa nayo na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mkamilifu katika huu ulimwengu. Alkamalu lillah wal ismatu lirusuli.